Baada ya pumziko kwa mara nyingine tena naanza kutafuna taarifa awamu ya pili. Wapo unajiunga nasi ni Nyota TV, kituo ambacho kinaongoza eneo zima la magharibi na viunga vyake. Mtazamaji, utakubaliana na mimi mara si moja, kuna wakati mmoja amekukejeli ama mtu amekukosoa kutokana na maumbile yako, na ni jambo ambalo limekuwa likishuhudiwa sana haswa kwenye mitandao ya kijamii. Ndiposa imebainika kuwa idadi kubwa ya watu ambao hudhalilishwa kutokana na maumbile yao na wanakumbana na changamoto hiyo mara si moja. Katika lugha ya Kiingereza tunasema kwamba body shaming, ni watu wa kike haswa kwenye mitandao ya kijamii, huku wito ukitolewa kwa serikali kuweka mikakati mwafaka ya kuwachukulia hatua kali za kisheria wale ambao wanajihusisha na shughuli zima ya kudhalilisha maumbile ya wenzao kwenye mitandao ya kijamii. Anasoma taarifa hii Malala Robert.
Kulingana na maoni kutoka kwa washikadau katika mkutano ulioleta pamoja viongozi wa wanawake kutoka mashirika mbalimbali kaunti ya Busia chini ya ufadhili wa muungano wa wanamitindo kaunti hiyo, visa vya watu kupokea matusi au kejeli kuambatana na maumbile yao vinazidi kuongezeka na kuathiri usalama wa waathiriwa. Bi Mary Makoha ni mkurugenzi wa shirika la RIP pamoja na Bi Grace Ahono ambaye anahudumu katika afisa ya watu wanaoishi na ulemavu Busia, na wanatuelezea athari za vitendo vya aibu ya mwili.
Body shaming inasababisha mambo mengi sana, hata kimasomo. Labda ni mtoto ambaye anafanya vizuri sana darasani, alafu wenzake wanaanza kuaibisha mwili wake, pengine wanamsema kanono, ama kama ni mlemavu wanaanza kumuita like yule wa mguu, yule wa mkono, yule wa kitu fulani. Unapata ya kwamba jambo kama hilo litamrudisha chini kielimu, hasa wale wasichana ambao wanafika adolescent stage, alafu wewe unaanza kumwambia haupendezi, sura kama sijui nini, unaanza kumuita vitu vibaya vibaya, inaweza hata kufanya mtu akajitoa uhai.
Kama walemavu mara mingi we are challenged in different ways. Pengine alienda mahali watu wakampoint wakasema, ona vile anatembea, ona miguu yake.
Kwa mujibu wa afisa anayesimamia wafungwa katika gereza la Busia Korinda kitengo cha wanawake Bi Justina Mwang'ombe, maafisa wa polisi wanawake ndio wanaoathirika zaidi na aibu ya mwili kutokana na masharti yaliyowekwa. Aidha, Mwang'ombe anaelezea kuwepo na umuhimu wa hali ya visa vya aibu ya mwili kushughulikiwa kama dhuluma za kijinsia.
Sisi kwanza tukiwa askari, shape ya mwili wetu inakuwa ni kama kile kigezo ya kwamba inatumika sisi kuweza kuingia katika kazi hii. Unakuta unaambiwa kwamba height yako ama urefu wako ukue kipimo fulani. Ile uniform vile inatengenezwa, kuna vile ina dictate mwili wa askari. Lakini kupanuka kwa mwili especially kwa wanawake ama wamama huwa ni tofauti sana. Unapopata mtoto wa kwanza, wa pili, mwili inajifungua na haijui ati wewe ni askari ama ni raia. So wakati mwingi sana askari wetu wanajipata katika depression. Unakuta kazi ya askari inataka ule ujasiri wa kuweza kusimama mbele ya watu, lakini vile mwili imekubeba, watu wanasema askari gani huyu, hata belt akifunga sijui anakaa kama nini, body shaming. Na wengine wetu hatujui ya kwamba it's a gender based violence to comment ama kuambia mtu kitu kuhusu negative kuhusu mwili wake.
Wakati huo huo, baadhi ya waathiriwa au watu walioshuhudia visa vya aibu ya mwili katika kaunti ya Busia wanajielezea.
Kitambo sikuwa na issue, I didn't have an issue with my height and how I looked like. But ukipata kila saa wale watu ambao wako karibu na wewe wanashinda wakikuambia we ni mfupi sana, we mbona ukui mrefu, na to some extent ilini affect in one way or the other. I can say I'm a victim of body shaming.
Nahusika na watoto wa street. Kuna mtoto ambaye alikuwa body shamed kutoka kwao, alikimbia kwao kwa sababu ya kuitwa eti kafupi, kila kitu anaambiwa kafupi, so alifeel ni kama anadhulumiwa, akakimbia akakuja street.
Kwa upande wake, wanamitindo kutoka kaunti ya Busia ambao waliandaa hafla hiyo wakiongozwa na Christina Maindi pamoja na Lenis Nabalayo wanaelezea kuhofia kuwa visa vingi vya aibu ya mwili sasa vinashamiri katika mitandao ya kijamii, swala ambalo ni sharti lidhibitiwe.
Tunataka kuweza kupunguza criticizing kwa sababu at the moment mostly it's on the social media. Saa zingine kuna ile physical, but most of it is on social media, that is like a cyberbullying. Unaingia pale kwenye cyber, umepost photo, mtu anasema ai, hata huyu si msupu, ai, huyu ni mnene sana.
Wajua wewe ulipost ukijua uko sawa, lakini mtu anaanza anafanya mpaka uanze kujikwaza tena, kujiwaza kwamba kumbe siko sawa, mimi nilidhani niko sawa.
We are here to embrace and encourage each other that we are perfect just the way we are. We are beautiful that just the way we are. And we are also here to remind each other that we are wonderfully and fearfully made by God.
Ni masuala ya aibu ya mwili ambayo wengi hawajaijua kama ina athari kubwa zaidi katika maisha ya mwanadamu. Na sasa mafunzo haya yameweza kutolewa na imebainika kwamba watu wengi katika taifa la Kenya na ulimwengu kwa jumla wanaumia kutokana na kudhulumiwa katika hali ya aibu ya mwili. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante sana Robert Malala kwa taarifa hiyo, mwanahabari wetu anayetuwakilisha katika kaunti nzima ya Busia. Muungano wa wahasibu nchini chini